Going into our first topic ambapo tunaongea kuhusu children's education. Sana sana tukitarget hawa watoto wadogo kabisa, youngsters between the age of what, JB? 1 and
Unborn to kwani si life begins at conception. Si mlisema hivyo?
How many people here, first of all, have kids? Wait, rudisha mkono. Okay. Aha. Now, when did you take your child to school?
2.5 years.
2.5 years.
Yeah.
Kwa nini?
Mtoto vile aligrow, kuna ile unaangalia mtoto amemature mapema, kuna late mature na early mature. So vile alifikisha 1 year ameongea fluent. Kufikisha 1.5 years ameelewa kila kitu. So nikaona sitaki akae nyumbani sana, wacha sasa aende aanze hiyo kugrow kwake na masomo.
Bado hajaenda shule.
Okay, ako how old?
He's 1 year now.
When are you planning to take him to school?
It will depend. Nikiona venye ana grow, kuna watoto wako fast learners. Like mine, I'm not proud, but he's fast learner. I can see that. So maybe nitampeleka akiwa na 2.5 year. That's baby class.
She's 3 years.
Is she in school?
Yeah, she's in school, but I just took her this term. So she had 3 years, 2 months.
Kwa nini ulidecide kumpeleka saizi akiwa 3 years 2 months? Why not earlier or later?
Okay, when she was like 2 years, okay, I thought it's not good because she was still young, she couldn't talk properly. So I just wanted to wait until she reaches the age which she can at least express herself at that age.
On my side, 3 years is the best age to take my kids to school.
Why 3?
Because as in 3, I'm sure atakuwa amejua how to speak fluently, atakuwa amejua how to express him or herself, atajua who are the parents. At least ukimuuliza baba anaitwa au mama anaitwa, at least atasema. The memory will be sharp.
Wewe madam, ulipelekwa shule na mamako ukiwa na miaka ngapi?
Ndio ujue unatesa mtoto.
I think nilikuwa almost 8 9 years.
Imagine, imagine. Ukawacha ukacheza huko.
Ulikuwa unacheza, ulikuwa wewe mwenyewe
Unajienjoy.
Grown up kabisa, yeah.
Ehe. So what has changed? Why is it that now, and this is for also the rest of you.
Ilikuwa 6 years.
Ulikuwa unafanya hivi, lazima utaacha hapa ndio uende class 1.
Yeah. So pia wewe ulipelekwa uko na 6 years.
Yeah.
Wewe ulipelekwa ukiwa na
6 years.
6.
9.
7.
4.5 years.
Okay. Unaona, in a range between 5 Because 4.5 is just 5, eh?
to 7.
Yeah, sure.
To 7, 8 years hapo. So my question is, what changed? Ni nini ili change?
Those time hakukuwa na baby class.
This kindergarten business.
Hakukuwa na baby class. So unaona ukipeleka mtoto akiwa na 3 years, unampeleka baby class, nursery, pre-unit, then by the time he's 6 anaingia class 1, si ndio?
KG1,
And that's what used to happen. Tulikuwa tunaenda nursery ukiwa na 5 years, 6 years uko class 1.
Is it 844 system? Imekuwa na a lot of pressure, I think, yeah. So the pressure has been pushed down to even the lower level, eh? Unapata ile kitambo hatukuwa na this kindergarten business.
Before mtu aende shule hiyo time ya kitambo, ulikuwa unafundishwa ABCD nyumbani hivyo ama 1 2 3? Was your parent taking time to do that? Na pia mlikuwa mnacheza na marafiki zako such that ukienda shule ulikuwa equipped already
That time I think people were just playing.
And then our parents had no time. Hawakuwa na time ya kutufundisha. Ataenda shamba lini? Ama atakaa kwa nyumba na mimi lini? So ananipeleka tu shule.
I think
You see, something different. The reason why I went to school earlier is because my parent took his time and started introducing me to the system. So that was the reason I managed to catch up with the system earlier.
The thing was actually the ignorance. Watu hawakuwa wamejua this education. Now things have changed. People have realized that the importance of education. Now they are taking their children earlier to go to school.
Okay. Do you think if you went to school earlier, it would have changed anything you're doing right now, career-wise or anything?
Yes.
Yes.
You know, Time.
Really? Really? How?
How?
Time.
How?
First, time is a factor to consider. When you're old, yeah, you start schooling earlier. By the time you finish, you are young.
Yeah.
So there are many things that you need to do.
No, I think wazazi wa kitambo huko mbeleni.
Most of them appreciated the value of education because most of the leaders then, even them, they had challenges. They realized the people who are employed, there are people who are learned. So in fact, that was a motivating factor. It's only that they realized most on average, kwamba kwa mtaa unapata watoto wengi wanaenda at age 8, 9. So they wanted to work on the conformity.
But my question is, sisi tunapeleka watoto very early to school, yeah? Is it that we're giving birth to geniuses that watoto siku hizi wamechanuka sana, or are we just succumbing to social pressure?
Things are changing. Right now, we can't say we are living the way our forefathers used to live. I think it's due to modernization. Because right now, you can see you are going to work. Here you have kids. Maybe you don't have a house girl. So it's the only better option. Because we feel it's better for these small kids to stay in school than to stay in their house.
The generation has changed a lot because if you compare a kid for now and a kid for then, the past few years, these kids for now are very sharp. As in, anaweza kuambia kitu ingine unashangaa huyu mtoto anasema nini, which mtoto wa kitambo angesema.
Social status now has changed, and one, first of all, I agree with my sister here. During those days, during our times, when we were starting going to school, you could find maybe a relative coming to live with you. Parents would help like a house help. Most parents never used to employ house helps by then. But now things have changed. You find both of you are going to work and there's no one to take care of the kids. I think that is what created the need for schools to start having kindergartens to take care of these kids from baby class when they are so young.
Kwa sababu mtoto anaenda shule mapema sana, vile JB amesema, ya 5 they're already leaving for school. They come back at 6, they have homework. So how do you balance between their playtime and school?
When the child come back at around 5, the first thing is homework. So that by 7, maybe get some early supper and then a play kidogo, alafu aende alale.
Anaenda kucheza wapi 7 p.m.?
Ani hapo tu kwa nyumba, sio play outside.
No.
Peke yake.
Acheze tu hapo. Maybe watoto kwa wawili watatu. Arukeruke tu kidogo, atachoka haraka sana.
Let me ask you, madam, let me ask you.
No.
Atachezea wapi na hizi nyumba za Nairobi? They are squeezed. Atachezea wapi kwa nyumba?
Wacha hivyo at 7 saa ya news. Umeona kuwa na enda
Na anataka kuwatch
No, no.
ukalale to watch news.
machachari.
Hapana, usiwezi mpeleka haraka alale.
But they play in school. The kids play in school anyway.
Exactly. They even sleep in school.
Yeah, they have a lot of time to play in school.
That is another option.
So playing, I don't think they miss.
I think they should get satisfied for the play in the school, not in the house.
Yeah. Yeah.
Because when they come back, they come back from school, there is a lot for them to do.
Yeah.
They have homework. After homework, they take bath. Then from there, it's only to sleep.
Wakienda shule kuna PE lesson. Those are physical exercise. Wanaenda wanacheza kidogo. Then kwa wale watoto wadogo ambao hawajakuwa matured enough, I think there is enough time kwa wao kulala kwa shule.
Wewe unajua usingizi ya 5 vile ni tamu.
No.
Unamnyima hiyo 5 unampatia ya afternoon.
You can't justify. It's just somebody has to take 8 hours, isn't it? Maybe you've taken 6 hours huku. Ukienda shule pale, after baada ya kusoma kiasi fulani, wanaelezwa mnaweza enda mpumzike.
Nimeongeza
Na wanapelekwa walale.
But me, I think the operative word here that you guys are using is kidogo. Akona time kidogo ya kucheza.
kidogo.
Unakumbuka break time ilikuwanga half an hour.
Yeah. Half an hour.
Yes, the game imeshika.
Yani
Things change.
Unaambiwa class.
Things change. You also have to appreciate that.
Remember. To appreciate the fact that akona time kidogo. But you remember during your time, ulikuwa unatoka kwa hao 7 in the morning, si ndio?
Yeah.
Amka kumekucha kale kasong.
Unacheza mpaka 7 p.m. Na hiyo kucheza, unajua it's part of your development because you learn skills za kuinteract na other kids, you learn how to discover new things, talent yako inaingilia hapo.
Kukimbia. Yeah, kakukimbia.
Even learning is part of development.
On the other hand, I think ni maisha venye iko. Right now, I'm working, my husband is working. Kwa nini mimi ni okay, during our mother's time, my mother never used to work. Father anafanya kazi, si ndio? So mother had time akae na mimi kwa nyumba.
To take care.
So suppose I'm not working, I could have time with my kids, si ndio? So mtoto wangu hangeenda shule akiwa at that age, nitakaa naye kwa nyumba, but maisha iko juu, I cannot even afford a house girl.
Does that mean that you are at risk to lose touch with your child?
Yeah.
Kwa sababu how?
Ile time nimekam kwa nyumba, I try to compensate.
But how, what's the period?
First umechoka.
See, mmeingia pamoja.
Yeye ako na homework.
Nataka kuwatch news, nyamaza.
Sema ukifungua mlango mtu anakufuata nyuma.
Mnaingia, yeah.
Ingekuwa bora tuition ingetolewa so that wazazi wapate time na watoto wao. So that from like maybe the first 3 months mtoto ako shule, mimi niko kazi. Nikipata leave, maybe hiyo time ya shule imefungwa, nipate time na mtoto wangu.
I think that was the better option. But
By the time ya tuition ni saa ile uko job hata wewe. Wewe unaingia 5, mtoto anaingia 5. There is no way mtoto ataingia 4 na wewe utaingia.
There is no difference.
But at least, nasema at least.
What are some of the things to consider before you take your child to school?
You must consider the age, and then also you see the child, as in vile ameanza kuongea, vile ameanza kushika vitu. Ukimwambia usishike hii, anasikia, usifanye hivi, anasikia. And you know, uone, uangalie, monitor vile ameanza kushika vitu sana sana.
To avoid this issue of a kid waking up so early, consider schools around where you want to live so that you avoid waking up your kid so early. That would really help you, by the way. Yeah.
There is a time you might think that you are taking your child to school to benefit when you are destroying the kid. So you must consider what type of students are in the school, what type of teachers, so that you make sure your kid is developing.
Check whether the kid can express herself.
Government iko supposed kuweka mashule kama zile za zamani za city council, each and every estate ikuwe na nini na shule yenye iko na playground.
Mtoto anakimbia.
Kuna watoto wenye talent yao si masomo, they have other talents like kukimbia, mpira, nini nini, unaona?
Kama tefe Stop calling this system 844. Kama by the time unaenda class 1 ushaenda baby class, nursery, those are 3 years.
But siku hizi hata
It's called 1144.
On that point tumepata maoni ya watu hapa kwa Matatu JB.
Yeah.
Na kwa sasa
Sasa tunaenda kumulika wale wazazi kwa streets wanapeleka watoto 1 year, wanapeleka mtoto shule. We are coming for you.
Watoto nafaa waanze shule wakiwa na miaka 3, kwa sababu tunapoona hii generation watu, hii kizazi watoto wanakuwa haraka.
There's no need upeleke mtoto wa 4 years shule, ni kama kumoverload. Kuna mahali atafika kichwa yake ikuwe na mambo mingi. By the time atakuwa akifika 6 years atakuwa ameshachoka.
From 6 years, he should be in class 1.
At that age, they are developed to be able to follow guidance from teachers.
The best age for a child to go to school is 6 years. I say this from experience because I took my first child to school at age 5, and I know what happened before the kid matured to know that they are in school.
Na hayo ndo maoni ya watu
kwenye streets.
Umepata what you're looking for.
Sasa tuko na break time.
Yes.
Yeah. Tunaenda kulala.
Na we'll be right back.
Kengele ikilia tutaamka turudi. Don't worry.